Shetani amewachilia silaha za uharibifu. Na wewe, familia yako na watu wako. Mgeni wangu ana neno la dharura ambayo shetani hataki uweze kujua, ndiyo sababu anakupiga kila siku. Imetosha na imetosha. Hii ni ya kubadilisha mchezo. Yafuatayo. Karibu, karibu, karibu Roho Mtakatifu. Ukiwa hapa basi singefanya kipindi hili. Miaka 30 mgeni wangu amekuwa akifundisha mafundisho hayo na miujiza yanatendeka. Isaka Pitif alikubali sauti ya Mesaya akiwa na miaka 18. Niambie kuhusu hayo. Kwa miaka 18 nilisikia katika hali mapema, na msichana mdogo alipata mimba na akaamua kuavya mimba, akaamua kutoa mimba, na ni kama nilifurahi, maana kama kijana mdogo nilihisi kana kwamba nitakuwa huru. Nimesikia kwa miaka 13 uliitwa kuhubiri. Sikuanza kuhubiri hadi nikafika miaka 21. Oh, basi hadi nikafika miaka 21 ndiyo nikasema hii imekuwa mangumu. Na kwa mara ya kwanza maishani mwangu nikasikia sauti ya Bwana akiniambia ya kuwa, mwana, umeenda mbali. Je, sasa umeenda mahali ambayo unaridhika na mauaji? Ni mara ya kwanza nilipofikiria hayo, na yaliingia moyoni mwangu na kunishawishi, na nikaingia kwa imani ya Bwana hivyo hivyo, na nikasema ya kuwa Mungu, ikiwa utakubali nibadilishe. Na kitu kilifanyika hadi nikajua ya kuwa nimezaliwa tena. Niambie kuhusu hii kitu ya kushangaza ambayo umenakili kwa kitabu chako. Nilikuwa naomba usiku moja, na tulikuwa na Biblia kubwa sana kwa siku zile ambayo ilikuwa imezeeka, haina kufuniko na ukurasa zingine zinakosa, lakini imewekwa chini ya vitabu zingine. Basi usiku moja nilikuwa nikiomba na Roho wa Bwana akanena nami akaniambia ya kuwa, je, unaona hilo Biblia? Nikasema ndiyo Bwana. Akaniambia unaona ukurasa zingine zinakosekana, kifuniko kinakosekana. Akaniambia kuanzia usiku huu nimekuita kwa neno la Mungu, na wewe utarejesha yale ambayo yamewachiliwa, yale ambayo yameondolewa na yale ambayo hayajahubiriwa. Kuna vitu nitakupaka uweze kurudisha kwa neno langu yale ambayo yameondolewa, na nikapokea mwito wangu wakati wa maono. Nini haswa Mungu alikwambia? Kwa kitabu hiyo ni nini maana ya theolojia? Kwa kitabu yangu kwa sura ya kwanza nimeongea kuhusu theolojia, maana kitu ya kwanza alinifafanua ni ya kuwa nisingeelewa Edeni, singeelewa Kalvari. Manake vitu vyote ambavyo vilifanyika bustani ule, hayo ndiyo yanahusu msalaba. Kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza tunaona Mungu akiita vitu vyote toka gizani na anayarudisha katika mpangilio ya kuungu. Lakini naona hayo malaika wote. Lakini kuna kitu kimoja ambayo kilikuwa kinanisumbua, ya kuwa nimeweka hayo yote kwenye bustani, lakini nahitaji mtu ya kuhakikisha ya kuwa mpangilio ambayo nimeweka inakaa jinsi nimeweka kwa mpangilio hiyo. Na jawabu ambayo Mungu alikuwa nayo ili kuweka hali ya mpangilio ya shamba la bustani ilikuwa ni wacha tuumbe binadamu, ambayo yamaanisha ya kuwa Mungu anakuwa jawabu ya kukosekana kwa mpango. Yeye ndiyo anajibu kwa masumbuko ya shetani. Na hayo yote ilifanya Bwana akaenda mavumbini na akaumba binadamu na akamwekea pumzi Na akawa binadamu. Na akasema ya sasa, yeye sasa ni umbo wangu, sasa ako anafanana na mimi na atakuwa na mamlaka. Hayo ndio vitu yalikosekana wakati Adamu alikula tunda la shambani. Na Kalvari tuliweza kupata mara nyingine kufanana na Mungu na mamlaka yote tuliweza kurejelewa. Na sababu adui hatutaki, sio sababu ya kiungu, sio sababu ya kitu cha kiroho. Ana wivu nasi, manake tuko na vitu vyote alivyotaka. Alitaka kuwa kama Mungu, na ndiyo sababu tuliumbwa ili tuwe na mamlaka juu yake. Na Mungu alipotuumba alisema ya kuwa jinsi ulinitii mbinguni, basi lazima umtii ulimwenguni, na sisi ndiyo wenye mamlaka. Oh, Mungu wangu, unafundisha vitu mingi kwa kitabu yako na jinsi ya kuchukua tena mamlaka. Eleza mojawapo ya yale uliyo nakili chini. Biblia inasema ya kuwa wokovu haijakamilika ikiwa nimebadilisha tu hali yangu ya kiroho. Wokovu haijakamilika hadi nipate nafasi yangu ya kiroho. Basi lazima hali yangu na nafasi yangu irejeshwe na nitembee katika ukamilifu ya kifo cha Yesu Kristo msalabani, na nafasi yangu ni mamlaka, utulivu iliyo kwetu. Na Biblia inasema ya kuwa twafaa kupata ufunuo kwa nguvu kuu yake alipofufua Yesu Kristo kutoka kwa wakfu na kamketisha kwa mkono wa kuume kwenye ufalme ambayo ako juu ya nguvu zote. Basi hiyo haikutosha. Ikiwa alifanya hayo kwa Yesu, anasema kwa Waefeso 2:6 ya kuwa Mungu alitufufua pamoja na Kristo na kutuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Na basi mamlaka niliyo nayo na waweka warithi pamoja naye. Basi hali ya mwisho ambayo tunaendea kama kanisa sio kifo, kuzikwa na ufufuo, bali kupaa juu. Basi huko ndio tunaelekea. Manake hivyo ndivyo tutachukua nafasi yetu mbinguni na tuweze kutawala sababu ya uumbaji wetu. Unamaanisha nini unaposema kuzunguka na kutawala? Hali ya kiungu. Tunabeba mamlaka ya kiungu sawa na yake Yesu Kristo. Hiyo ndiyo alimaanisha aliposema ya kuwa tulifufuliwa pamoja naye na tumeketi kwenye kiti cha enzi pamoja naye. Ni roho yako ndiyo ilipokea unganisho hilo la mamlaka juu ya mamlaka zote za giza na nguvu. Basi sababu alifanya hayo ni sababu inachukua kiumbe cha kiroho kupigana ama kung'ang'ana na hali za kiroho. Basi tukizaliwa upya na akatupa mamlaka huo kwa kiroho, ndiyo hiyo mamlaka inapatikana kwa hali ya juu. Kwa Matendo ya Mitume 19. Paulo alikuwa ananena akisema ya kuwa katika jina la Yesu tuna nguvu juu ya mashetani. Basi wakuhani wa Yahudi wanaangalia hayo na wanasema ya kuwa najua tuko na mikakati, najua katika jina la Yesu Kristo toka nje. Waliamini ya kuwa kuna mikakati ya kufanya hayo, na haya yanaonyesha juu ya mamlaka tuliyo nayo mbinguni. Na Biblia inasema ya kuwa katika jina la Yesu Kristo toka, na yule mtu ambaye anapagawa na mapepo anatoka. Akawaambia ya kuwa Yesu najua, Paulo najua, na wewe ni nani? Kwa njia lingine, Unasema jina, lakini hauko ndani ya hiyo jina. Wewe hauna mamlaka ya kuongea. Kumaanisha ya kuwa ikiwa wanajua Yesu na wanajua Paulo na wananijua tu basi na wanajua mamlaka yetu, ambayo inamaanisha ya kuwa tukipigana vita za kiroho sio kama ya kawaida. Vita ya kiroho inafanyiwa na mamlaka, sio na silaha za kawaida. Inafanywa na maneno. Neno zetu ni silaha. Niambie kuhusu mtu ambayo alianguka. Hiyo ilikuwa isiyo ya kawaida, jinsi unasema kiasilia isiyo ya kawaida. Nilikuwa nahubiri na huyu mtu alikuwa na hali ya upungufu ya akili, na ninapohubiri yeye anaenda barabarani na anaingia kanisani na anaanza kupiga kelele. Kabla nifikirie akilini mwangu, sikuita ulinzi wala mashemanzi, bali nilisema tu kwa sauti, nyamaza pale ulipo na uwe tulivu. Na huyo mtu alisimama na akaanguka mahali alikuwa anaanguka, alianguka. Nilimaliza mahubiri wangu na nikamwacha akiwa bado amelala hapo, na nikamaliza akakaa hapo kwa dakika karibu 20. Na basi tukaita wazee wakaweza kumleta na tukaweza kumhudumia kwa ukombozi, na nikachukua nguvu ya mamlaka ambayo ilikuwa katika akili yake na akarudi kwa akili yake ya kawaida. Basi akaletwa na tukamhudumia kwa hali ya ukombozi, na tukaona Mungu akimrejeshea akili yake ya kawaida. Nipee ushuhuda lingine. Singenena kuhusu mtu ambayo pagawa na mapepo, lakini kulikuwa na mtu ambayo hakuwa anaona, ambayo alikuja kwa mkutano wetu. Na Roho wa Bwana aliniambia kitu leo, mtu yeyote atakapokuja madhabahuni usimwombee, nataka usiombee wagonjwa, nataka uponye wagonjwa. Nikasema ngoja kidogo, ninaweza kuwaponya aje? Akaniambia ndiyo, unaweza. Sitaki uombie hali, bali unene na hali. Basi nikajiandaa kwa mkutano, na kuna msichana ambayo alikuja na alikuwa analia sababu alikuwa na msichana kando yake. Nikateremka na nikauliza ni nini mbaya na wewe? Akaniambia nimeleta mama leo. Nikamuuliza nini mbaya na wewe mama? Akaniambia mimi ni kipofu, siwezi ona. Na Roho wa Bwana akaniambia fanya nilichokuambia, usimwombee, nena naye. Na akanipatia nguvu ya kuwa, akanipa neno hili ya kuwa ukiwachilia mamlaka, yeye atawachilia nguvu. Na kuhitaji uweze kuachilia mamlaka, maana nimekupa mamlaka. Na nilisimama hapo nikiwa na imani nikitetemeka, maana nikajiuliza ya kuwa haya yatafanyika kweli. Na nikasema ya kuwa kwa nguvu ya Yesu Kristo nanenea macho yako na macho yako yaweze kufunguka. Na nikamwekea mkono na Roho wa Bwana, nikasema Roho wa Bwana aweze kuacha uweza. Na nilipotoa mkono yangu kwa macho yake, nikamuuliza niambie unaona nini? Akaanza kulia. Na nikamuuliza niambie unaona nini? Akaniambia ninakuona. Macho yake ilifunguka hapo na hapo. Ni mamlaka ilifanya hayo. Basi mahali mingi yanatufanya tuulize Bwana, na anatuambia kuwa nimekupa mamlaka. Basi wewe popote umefunga ulimwenguni mmefungwa, na popote umefungua mbinguni limefunguliwa. Basi kwa mtu yeyote sasa hivi, ikiwa utawachilia mamlaka kwa jina lake, mamlaka yake atawachilia uwezo. Na Roho Mtakatifu anakungojea weze kutoa amri yenye mamlaka na utaona ikibadilika. Mara mingi Mungu alisema Na kuhitaji kufanya sehemu yako, nami nitafanya yangu, lakini nataka wewe ufanye sehemu yako. Wengi hawafanyi sehemu yao, hawatambui ya kuwa ni mpangilio ya Mungu kati ya Mungu na binadamu. Ukiwa kwa vita kwa familia yako, kwa nyumba yako na watoto wako, na jamii yako, tunarudi nikikueleza ufunuo mpya ya kuwekwa huru. Tutakaporudi nitakwambia kuhusu hali mpya ya utabiri ama majira mpya ya utabiri na jinsi ya kushinda vita yeyote. Niambie kuhusu hali majira mpya ya unabii na jinsi tutaanza kushinda kila vita. Lazima, maana shetani ametangaza vita kwa uzazi huu wote, na Mathayo 12 yananena kuhusu Yesu akifundisha kuhusu mtu aliye na roho chafu, na anatoka anaenda, na badala ya kukosa mahali pa kukua, anarudi mahali alikotoka na anapata ikiwa safi ko bure, na anaenda anachukua roho zingine chafu saba, anarudi nazo na anaingia nazo. Anasema hayo na anasema ya kuwa na hivyo ndivyo itakuwa kizazi hiki ambayo kimeoza. Na hakuwa ananena tu kuhusu kile kinafanyika kwa mtu, bali kwa uzazi. Roho huo inarejea mahali wanapata uzazi mwingine, kumaanisha ya kuwa hakuna watu wenye nguvu katika uzazi hayo ambayo yanaweza sukuma na kuondoa shetani. Basi anatafuta uzazi ulio dhaifu, na ukiangalia kizazi hiki tunapigania sio kwa kitu, sio na kitu yeyote, bali ni uongo, unajisi na udhaifu. Hii siyo bure, bali yote yako katika kitabu cha Mwanzo, na ni maana kuna mahali adui amepata nafasi mwafaka ya kurejea katika taifa hili sababu ya udhaifu wa kiroho. Na sababu yangu ya kuandika kitabu hiki ni kwamba ikiwa kizazi kitamfukuza kwa mara ya kwanza na akirudi tena, kutakuwa na kizazi kingine ambayo kitakuwa kimeinuliwa, na naamini ya kuwa tutakuwa kizazi hicho ambayo hawataona watu ambayo utambuzi wao sio yale ambayo Mungu amewaita wafanye, na tuko tayari kuambia shetani ya kuwa sio kwa kizazi wetu, hatutaikubali. Na Biblia inasema ya kuwa ikiwa tutafanya hayo, basi malango ya kuzimu hayatashinda kanisa, nasi hatutacheza mchezo ya mzaa tena. Sisi ndio watu walio afisini, na hatutakaa chini tukingojea akili anafanya ndiyo tuweze kupigana naye. Tutatoka nje na tunanyakua familia yetu, mji wetu na nchi yetu. Tuko katika kizazi ambayo itageuka. Hii ni uzazi wa kugeuka. Wacha tuanze na wewe, wewe unaotizama wakati huu. Rudia hayo nyuma yangu ukimaanisha kwa uwezo wako. Ee Bwana, nisamehe kwa dhambi zangu zote. Nasema pole. Naamini damu yako imeosha dhambi zangu zote, na mimi ni safi mbele yako sababu ya damu ya Yesu. Na sasa sababu ni msafi, Yesu kuja na uishi ndani yangu na kufanya mwokozi wangu na Bwana wangu. Amen. Kuna watu wanatizama sasa hivi na wanasoma vitabu zako na wanataka kujua jinsi wanaweza fanya juu ya mamlaka. Wewe waombee kwa mamlaka waweze kupata uwezo juu ya mamlaka. Basi nataka kuwaombea na kusema hayo kwa maisha hayo, manake wewe uko juu ya mamlaka Juu ya nafsi yako. Tuweze kukubaliana, tutaamini nguvu ya Mungu kufanya yale ambayo ni ya miujiza ambayo ni yeye anaweza. Baba, katika jina lako tunakuja kama Peter wakati anasema fedha na dhahabu ni zako, na yale niliyo nayo nakupatia kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya Yesu Kristo Yeshua, na waachilia muweze kuponywa. Magonjwa yote mlio nayo yaweze kuondolewa kutoka kichwa yako hadi miguu yako, damu yako, mifupa na yote yaliyo katika mwili wako. Damu ya Yesu Kristo iweze kutiririka katika maisha yako na utaishi na hautakufa. Wale ambao wananitizama katika mashariki, nataka kuambia walio Virginia, unanitizama kwa wakati huu, umepewa hukumu ya kifo. Nataka nikwambie na kuona kwa hakika unatizama kipindi hiki na kuona kiroho. Nataka kuambia ya kuwa neno la Bwana nasema ya kuwa utaishi na hautakufa. Tangaza hayo kinywani mwako na utarajie kuona wokovu wa Bwana kulingana na hali yako ya maisha. Vilevile naona kijana mdogo ambaye amepagawa na shetani. Kwa mamlaka ya Yesu Kristo nasema ya kuwa uweze kuondolewa na uweze kutambuliwa kuwa ugonjwa wako umeisha, umefunguliwa sasa hivi kwa mamlaka, kwa uwezo wa Yesu Kristo. Yale alinifanyia atakufanyia. Fungua roho imani yako na uipokee sasa hivi. Kijana yako haitaibwa kutoka kwako. Na amuri hali yako ya kiasi, watu ambayo wanasumbuliwa, Mungu hajakupa roho ya uoga, bali ni nguvu na mamlaka ya roho ya kiasi. Pokea hayo katika jina la Yesu. Mungu ametupa roho ya nguvu, upendo na kiasi. Pokea hayo katika jina la Yesu Kristo. Amen.